Nilivyokwenda nyumbani ule usiku nalala, nikaota wanajeshi wananikimbiza mimi na mke wangu na wanangu. Nikawa napanda nao ghorofa, zile ngazi za ghorofa. Nikakutana nao wengine mbele, kumbe ni wanajeshi waasi, wanataka kunishuti risasi. Mimi nikaruka, wakamkamata Emanueli, wanataka kumchoma kisu shingoni afe. Nikapiga kelele, Yesu, Yesu, sina mtu wa kunisaidia. Yesu, Yesu, Yesu. Nikahangaika, nikajikuta nina kitu hivi kama la moto hivi la likisukisu. Nikamtupia yule askari usoni, pura! Akamwachia Emanueli. Nikaona Ima anadondoka sasa kutoka kule gorofani hadi chini. Nikajua mwanangu amekoswa na kisu, ila akifika kule ani anasambagulika. Nikawa nalia Yesu, Yesu. Wakati nahangaika, nikaona kuna wadada wawili kule chini walikuwa wanaongea ongea. Ghafla nikaona mmoja anashituka, ha, ha, akanyosha mkono, Emanueli akamwangukia pale, tufu, wote wakaanguka chini. Yule dada akazimia. Nikashuka haraka haraka, nikamfikia, nikamchukua Emanueli, ni mzima kabisa. Nikamshika yule dada, nikaomba, nikaomba, na yeye akaamka. Wakati nashukuru Mungu, namtafuta mke wangu yuko wapi, nikashituka ndotoni. Nikawaza, mna hapa kuna kekundu hapa. Unajua mtoto akifa maana yake ni uchumi wako umefanyaje? Nikajua ile 120,000 iko inaniroga. Nikaomba, nikakamata simu zangu, nikakamata kadi zangu za benki, nikaomba, nikaikusanya mikono yangu, nikaomba, nikamtaja familia yangu, watoto wangu, nikaomba. Baadaye nikasikia kama kitu kabisa kinasisimka kwenye nywele zangu, nikafunguka. Inafika asubuhi, napigiwa simu na yule mtu, ni rafiki yangu. Katekela, Katekela, njoo, njoo. Wapi? Tukutane, tukutane, mataa ya wajenzi. Nikaenda wajenzi. Nafika wajenzi, ana 100,000 yangu na 20,000 ile ile. Sasa naiangalia hivi inatudamdamu. Nikacheka, nikamshukuru Mungu. Na anasali. Tena ni mchungaji. Nikamfuta kwa damu ya Yesu. Nikaenda na tukaenda kula kitimoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hivi watu sio wazuri. Usiwaamini sana. Kuna wengine unaweza kushangaa ni ndugu wa kuzaliwa naye tumbo hili, ila ndani alishakuwa na shetani. Usishangae. Bwana asifiwe sana. Lakini yote katika yote, upitapo kwenye changamoto yoyote, mlilie nani? Hata kama sio leo, kesho atakusikia. Sema amen. Wangapi wananielewa? Sasa baada ya kulia, naendelea kuizungumza hatima ya mwanadamu, nafsi ya mtu. Biblia inasema mtu mmoja wa kabila ya Lawi akabeba mimba. Mimba ile ikazaa mtoto wa kiume anaitwa Musa. Yule Musa amefikisha miezi 3. Tangazo lilishatangazwa watoto wa kiume wauawe wote. Akawekwa kwenye kisafina, akatupwa ndani ya mto Naili. Kile kisafina kikatembea na yeye mpaka kwenye kambi waliokuwa watoto wa Farao wanaoga. Mtoto mkubwa wa Farao aliyekuwa tasa akaona kile kisafina, alipokichukua kukifungua akakuta kuna mtoto. Akili zake yule binti Farao zikakonsentrate kwamba Mungu ameamua kunipa mtoto, lakini kumbe ni Jehova Mungu wetu anatafuta ukombozi wa Israeli. Kilichokuwa kimesababisha Musa awepo ni nini?
Mioyo ya Wayahudi waliokuwa katika ile hali ya utumwa, pamoja na utumwa hawakuwaona wanadamu waliowatesa wala waliowatia moyo, ila walimuona Mungu kwamba atawatoa kwenye hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Musa akakua, taratibu zote za Misri akazijua, akasoma shule zote za Kimisri, akawa mwanajeshi na mkuu wa majeshi ya Farao, na akawa mchora ramani mkubwa aliyeikuwa anaiplani miji ya akiba ya Farao, na akawa na jina la sifa. Siku moja akaujua ukweli kwamba baba yake na mama yake halisi sio wa Misri, wala sio Farao wala binti wa Farao, ila baba yake na mama yake ni kabila ya Lawi, na tena huyu Musa ni Myahudi. Na akajua kwamba kitengo anachokisimamia cha wanyampara wanaolitesa taifa la Israeli, hao hao wanaolitesa, yuko anasimamia wauaji wanaoua ndugu zake. Akili yake ikasema, hapana, nitafanya jambo kwa ajili ya ndugu zangu. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna wengine tunajikuta tunageukwa na ndugu zetu, si ndio? Tunafanyiwa mabaya na ndugu zetu wa karibu. Kuna mwingine hata mtoto wako akuzaa anabadilika, anasema wewe sio baba, wewe sio mama, heri ufe, heri kikukute hiki. Unajua ni kwa nini? Huyo mtoto, huyo mtu anayekuwa kinyume nawe, yeye ndio baraka yako. Yaani huyo ndio baraka yako. Huyo anayeharibika, huyo anayeumwa kwenye hiyo familia, huyo anayekuwa chizi, mvuta bangi, huyo ndo baraka ya hiyo familia. Kwa nini anaharibika? Shetani na kuzimu wanajua kwamba nafsi yako lazima iwe na destiny helper. Na destiny helper itakayosimamia maono yako itakuwa ni mtu hatari atakayekung'arisha wewe na kesho yako. Mapepo yanatujua na huwa hatujui sisi, ila yenyewe yanakaaga vikao vya siri, yanatujadili, yanasema huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Lakini nataka nikwambie mcha Mungu, ukikazana kuomba, misheni za mashetani zitavunjika na wale walio kinyume na wewe watakuwa upande wako. Sema amen. Mimi nimekupa ushuhuda mfupi na nirudie kwa somo hili. Amen. Kwenye tumbo la mama yetu tuko watoto 11, na Fadhili huyu akiwemo, na Elisha yule mwanafunzi wa walimu wazembe akiwemo. Bwana atusaidie sana. Tuko watoto 11, lakini hawa watoto wenzangu mimi wana bahati kuliko mimi. Wao wameokoka bado tumboni hawa, yaani wanazaliwa dini wanayo. Lakini mimi sasa mtoto wa agano, Mungu alimwambia baba, nitamkuongezea mtoto wa kiume na ataitwa Amieli. Hii nikazaliwa sijaokoka. Nikiwa darasa la pili nikaanza kunywa pombe. Darasa la pili. Nilivyolewa, kesho yake nikamchukua Fadhili huyu mdogo wangu, nikaenda naye kilabuni. Tulikunywa pombe fulani ile wanaichanganya, wanaita marovu, wanachanganya na karinya, sijui muraha. Ukichanganya pamoja mwili unakuwa kama umepigwa ganzi, hata ukipigwa fimbo huumii. Tukafika nyumbani tukaanza kuwaponda dada zetu Abigaili na Eva, piga piga. Baba akaja Akachukua fimbo, alivyonipiga nikacheka, nikaona kama ananitekenya. Nikamwambia baba, nikaongea kwa Kiha, kule tulikuwa hatujui Kiswahili. Nikasema, "E baba, haukubita kubita wasano kubita." Yaani baba, hivi unapiga? Piga wewe mjinga, piga. Anapiga, anapiga, anapiga mpaka nikachanika, damu tu zinatoka, ila siumii. Namwambia tu piga tu. Mwisho mama akanihurumia, akamwambia baba, ulicha ulicha bana banje, yaani utaua wanangu, waache. Akatuacha. Wewe, ile pombe ilipoisha ndo maumivu yakaja, mbona mpaka tulilazwa. Lakini kwa kuwa ni pepo lilikuwa limeniingia, oh, ho, ho. Acha niwe mlevi sasa. Hakuna kiburi ambacho nilikuwa nacho. Nilikuwa na uwezo wa kuingia kanisani nikaimba kwaya, nikapewa Biblia nikasoma, nikaweza hata kuhubiri, ila nikitoka naenda kunywa pombe. Mungu alichonijalia kingine, tangu niko chekechea mimi sijawahi kuwa mshindi wa pili. Yaani hata nitoroke shuleni miezi 2, kwenye mtihani nikiingia ni wa kwanza. Hadi walimu wakawa wanasema hiki kichwa siku kikikazana na shule kikanyooka hivi tutakiogotea wapi? Badala sasa ni tuulize sasa, baba na mama wanapiga, wanaomba, wanafanyaje? Ikafika hatua wakachoka, mpaka mama aliwahi kusimama madhabahuni akasema, nina watoto lakini Amieli yeye nilishamwachia shetani. Siku moja nakumbuka kuna neno moja baba alilizungumza madhabahuni wakiwa kwenye maombi, na mimi nimetoka kunywa pombe. Akasema hivi, nina watoto 10 na Amieli. Wewe unaelewa? Yaani nina watoto 10 pamoja na Amieli. Yaani maana yake kwenye listi ya watoto simo. Yaani alishachoka kabisa. Bwana atusaidie sana. Mama na baba mimi walishaga nifungia maombi siku 4 kavu. Fadhili ni shahidi. Wanaomba Mungu nife kwa sababu nimekuwa kama shetani kwenye familia. Baba anafunga, anahubiri, watu wanaokoka, anaombea watu wanapona. Wale waumini wanamwambia kama Mungu anaweza, mbona mtoto wako ni teja? Hamna siku moja ilimkata baba, ameomba, Roho Mtakatifu amefurika kanisani, alafu kanisa lilikuwa karibu na nyumbani. Mimi nikawa nimelewa siku 3 zote na kunywa gongo. Unajua ile Keivanti na konyagi ukinywa hujara inakufanya kama mfu. Nikajikuta nimeshafyatua matofali bila kujua, nilishadeki suruali halieleweki, nilishachana chana shati. Wananifikisha kwa kutumia tera, wananitupa mbele ya baba pwa. Unajua roho alikatika. Badala ya kunena kwa lugha walianza kulia wote. Mimi sijali. Nilipopata kaakili nikasema nipene ugali. Wanakunywa soda. Yaani mimi nilikuwa mlevi wa ajabu, sijui wengine. Mlevi anywe soda. Ah, mna hiyo ilikuwa tusi kwangu. Soda hamna. Ni pombe pombe. Nilikuwa kitu cha ajabu. Mbaya zaidi, kibaya kuliko. Nimemaliza darasa la 7, naingia form 1, form 2, wachawi pa wakanibeba. Ndo nikapotea kabisa kuzimu. Nyumbani wametandika misiba kwamba nimekufa mara 4. Hivi naongea na wewe ni miongoni mwa watu ambao lilishaga tokaga tangazo kwamba tunasikitika kupotelewa na mtu na kutangaza kifo cha mtoto wa mchungaji Katekela. Wanaenda hadi hospitali wanaomba kibali cha kifo, wanapewa. Kwa mimi mpaka leo nyumbani kwetu huko kuna watu mpaka leo wanajua mimi ni marehemu. Lakini Shetani tu. Bwana atusaidie sana. Katika kukatiwa tamaa na mzazi, siku moja neema ya wokovu ikanijilia, nikaja nikaokoka. Unajua kwa nini niliokoka? Baba hakuacha kuniombea, wala mama hakuacha kuniombea. Walikuwa wanalia wanachoka na mimi, ila wanasema tunaamini iko siku Mungu atafanyaje? Atamleta. Bwana asifiwe sana. Mwisho akanipata nikiwa na majini mengi, wameomba miezi 4. Yaani mimi naonaga wivu, mtu tunaomba mapepo saa 2 vimetoka, na kuonea wivu kweli wewe usindwe mwenyewe kuokoka. Yaani 21 mwezi wa tarehe 26 mwezi wa 7 niko na mwaga chai chini, na mwaga wali juu ya chai, na kusanya na matope na vuruga na kojoa pale, vikichanganyikana ndo nakula. Onga wana megwaka kwanza, wanatupia pale na mboga wanatupia humo, wanakuja sasa, mpelekeeni yule, wanakuja wanaweka, alafu wakishapisha sasa, ami ami nenda kale, ndo naenda kula. Nimepiga sana. Siku moja huyo Mungu akanikumbuka na mimi akaniokoa. Ikaisha mikataba ya mashetani ikaisha. Unajua matokeo yake? Mimi ndo mchungaji kiongozi kwenye familia ya Katekela. Kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, mimi Mungu amenifanya kuwa taa mbele yao ya kuwaonyesha Kanani yetu ni wapi. Hebu imagine kama ningekufa, familia ingekuweje? Ingekuwa zimi zimi, si ndivyo? Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako usinikatie tamaa wewe. Cha msingi tuombeane tu, ni swala la muda tu. Usiache kuombea watoto wako, tena usiache kumtaja mtu kwa Mungu, hata kama ni kichaa muombee. Kabla hajafa usimdharau. Mungu atamleta kwako awe baraka siku moja. Leo hii mimi niko namalizia kujenga nyumba ya mama yangu mzazi. Huwa mama yangu akiingia kwenye nyumba yake anaipiga piga, anaiangalia, anasema hey, Mungu, acha uitwe Mungu. Sikutegemea kama Amieli angejenga nyumba yangu, lakini aliwahi kufunga ni dedi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna manabii walikuwa wanamtabiria mama wakasema, Mungu ameniambia mutakufa masikini, mumepauka hadi meno, hata wakuwazika atakosekana, hizi ndo zitawashindikiza kaburini. Lakini juzi ananipigia simu, yuko nyumbani kwetu, ananiambia nataka kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Mungu amekuinua na nimemuona mama yako, nimeshangaa sana, alisha nenepa, amenawili. Nafuta maneno yangu, naiona baraka kubwa na utajiri kutoka kwenye familia yenu. Nikasema baba, yale kupauka hadi meno, ile kuzikwa na nzi, leo umefuta, endelea kufuta. Lakini kwa nini? Mungu huwa anaangalia vile vidhaifu, shetani ndiye amevifanya, ila Mungu akivitakasa vinarudi kuwa vyenye nguvu. Sikutarajiwa mimi hata kuwa na watoto kwa sababu mashetani.
Yalikuwaga yameniua hadi kizazi. Sikutarajiwa hata kuoa, hamna. Siku tu namchumbia Mama Ima. Kuna watu wa Kibondo akina Habili ni mashahidi. Nilivikwa pete ya uchumba kwenye hiki kidole, kiliwaka moto. Wachungaji 8 walishindwa kunivua ile pete. Walihangaika mno, wamekemea, na mimi naungua, napiga kelele, wapi? Mwaga maji hauzimi. Kuna mama mmoja mwalimu wangu alikuwa anaitwa Yoranda Nkanga, ndo akachukua majani mabichi huku ananena kwa lugha, akakamata ile pete kanivua kakitupa. Kwa nini? Mashetani alisema sitaoa, maana yalininyang'anya kizazi. Nimepitia misukosuko mingi kwenye haya maisha. Kabla sijaoa mke wangu wakaniletea skendo za uongo. Huyo unayetaka kumuoa ni muasilika, ana ukimwi, unaenda kufa wewe kijana, tunakuhurumia. Sasa kwa vile nilikuwa nimeshakuwa fyatu, nikasema niko tayari kufa naye, niacheni tu. Wakaniacha nikafe naye. Ninaoa tu, tunatoka harusini tunaingia honeymoon, akazimia na umo umo, bado yuko na sera yake, akakata moto. Nikasema hii sasa, hii ni kunyang'anyana tonge, haiwezekani. Nimeomba kuanzia saa 2 mpaka saa 8 ndio akazinduka. Lakini Mungu sio mwanadamu, vyote kafuta. Leo hii nimekuwa Baba Emanueli, leo hii nimekuwa Amiel Katekela, leo hii ni mchungaji wa TAG, leo hii na mimi ni kaka wa Fadhili, leo hii nimevaa na suti. Leo hii ala, hadi kagari kako pale nje kananisubiria. Salau za shetani zimeshindwa. Na kutia moyo mwana wa Mungu, usijikatie tamaa. Mungu anaishi, atakutokea. Sema amen. Kwa hiyo Israeli wakaomba. Walivyoomba akili ya Musa ikageuka, ikajua hawa ni ndugu zangu, akaanza kupambana kuwaokoa. Mnyampara aliyekuwa anawaua Waisraeli, Musa akamkamata, piga ngumi, piga ngumi, likafa. Mwingine anawatesa, akamfukuza.